Lengo la ziara hii ni kuja kuwajulisha wananchi kwamba sasa muda wa kupumzisha ziwa letu Tanganyika umewadia, kwamba ziwa letu Tanganyika sasa linahitaji kupumzishwa. Kwa nini tunapumzisha? Ziko sababu za msingi ambazo tunapaswa kuzienenda ili kuweza kutunza hili ziwa. Sababu ya kwanza, tunapumzisha ziwa hili kwa sababu samaki wanaelekea kuisha ziwani, ili tuwapishe wazaliane, na baada ya muda wa miezi 3 tutaendelea na shughuli yetu ya uvuvi. Na jambo hili litakuwa ni jambo la kila mwaka, tunapumzisha ziwa hili ili kuruhusu mazalia ya samaki yaweze kuzaana ziwani. Huu ni mkataba ambao nchi nne ambazo zinazunguka ziwa hili la Tanganyika ulisainiwa mwaka juzi. Kwa bahati mbaya sana sisi Tanzania mwaka jana hatukuweza kusimamisha shughuli za ziwa hili kwa sababu bado tulikuwa hatujawaandaa wananchi ambao ni nyinyi. Lakini mwaka huu wenzetu mwaka jana walifunga, Zambia walifunga, Burundi walifunga, Kongo walifunga, sisi hatukufunga. Lakini tumeingia mkataba nao wa kufunga kusimamisha shughuli zinazoendelea kwenye ziwa letu ili kuruhusu mazalia yaweze kuzaana na kuongezeka kwa tija kubwa yetu sisi na kwa uchumi wa mataifa yetu. Sasa mwaka huu tumesema hapana, kwa sababu tumesha saini mkataba na wenzetu, na sisi mwaka huu lazima tufate utaratibu. Na ndio maana nilikuwa nashangaa ukienda kule Kasanga unakuta kuna Wazambia wanavua samaki kule, Wakongo wako kule wanavua. Kwa nini? Kumbe kule kwao washafunga, wamehamia kuja kuvua kwetu. Sasa mwaka huu na sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wadau wote wa uvuvi, nimekuja kuwaletea ujumbe kwamba kuanzia tarehe 15 mwezi Mei mpaka tarehe 15 mwezi Agosti, yaani kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8, ziwa letu la Tanganyika litakuwa limepumzishwa, kwamba hakuna mtu yoyote atakayeruhusiwa kuingia ziwani kuvua samaki, ili turuhusu mazalia ya samaki yaweze kuzaana na kusambaa kwa wingi zaidi. Lakini kwa nini mwezi wa 5? Wataalamu wamefanya utafiti wakagundua kwamba samaki mara nyingi huzaana kuanzia mwezi wa pili, wa tatu na wa nne. Mwezi wa 5 vifaranga ndio vinakuwa vimeshika kasi. Kwa hiyo tunaviacha vile vifaranga vikue mpaka vikipata miezi 3 ya kukua, vile vifaranga vilivyozaliwa mwezi wa pili, vilivyozaliwa mwezi wa tatu, vilivyozaliwa mwezi wa nne, ukiviacha mpaka mwezi wa 8, vingine vitakuwa kwenye uwezo na vyenyewe wa kuanza kuzaliana. Kwa hiyo vitakuwa vimeshakomaa kwa ajili ya matumizi.
Tupo tayari kusimamia rasilimali hizi kwa manufaa ya Watanzania. Hatupo tayari kuona ziwa inabaki tope kama ulivyotoa mfano kule. Tunataka kuona ziwa lenye samaki wa kutosha. Hatupo tayari kuona tunafanya uvuvi haramu wakati kuna mipango mizuri ambayo serikali imeandaa ili tuweze kuvuna samaki muda wote wa maisha yetu. Mpango huu ni sawa na uwekezaji wa leo na kuvuna kesho vizuri kama ilivyo maeneo mengine.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimesikia na nimekuelewa, umeongea mambo mengi, lakini nikaona tukumbushane kitu kimoja. Tumekuja kwa swala moja la kufunga ziwa, kweli hilo tumekubali, lakini ujue kwenye mazingira yetu samaki hatuzipati ziwani tu, pia tuna mito ina samaki, lakini pia tuna mabwawa yanatoa samaki aina ya ngege. Maana unapoacha utaratibu, tafsiri yake samaki yote asipatikane sokoni. Sasa wale ambao watakuwa wametoka kwenye mabwawa ndio nilikuwa nataka nijue, na kwenye mabwawa tumefunga na kwenye mito tumefungwa, ili samaki wa aina yoyote asipatikane sokoni, ili watu wanaovua samaki za aina hiyo waelewe.
Na umri wangu tu nilionao mimi ninaamini sasa hivi kwamba mazao ziwani yametoweka. Sijui ni ongezeko la watu, sijui ni uvuvi ambayo tunaufanya ambayo ni nje na taratibu, sijui. Lakini wataalamu wamekwisha tazama na wameona, wametuletea taratibu za sisi tujaribu kufunga ziwa ili tuone mafanikio ya baadaye. Kwa hiyo tusikasirike jamani. Hata barabara ikitaka kupita, kuna baadhi ya watu manyumba yao yanatoweka, unaweza ukalipwa na usilipwe, lakini baadaye ukapata mafanikio ndani ya kitu ambacho kilichopangwa na serikali.
Kwa hapa tunapumzisha ziwa Tanganyika.
Kwenye mito kule kutavuliwa kama kawaida na kwenye mabwawa kule kama kawaida. Na kwenye shughuli mbadala pia tutahamasisha sio tu kwenye vizimba, lakini pia tutahamasisha kwenye ufugaji wa samaki kwenye mabwawa. Kwa hiyo na pia tutapita tuhamasishe kwenye mabwawa. Lakini kuhakikisha hilo linakaa vizuri, wizara inatarajia kujenga kituo cha kutotolesha vifaranga kwenye Ziwa Tanganyika. Tumeshatenga fedha, tunaanza na uchambuzi, tunaingia kwenye ujenzi. Kwa hiyo vyote hivi vinakwenda kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwananchi anapata ahueni. Hatuishii tu kumwambia kwamba usivue kwenye ziwa, lakini fanya shughuli hii ambayo ni shughuli mbadala.